Kabla ya kuuawa na wanajeshi wa Israel katika ukanda wa Gaza, mwandishi wa habari wa Al Jazeera Anas Al-Sharif aliandika ujumbe wa mwisho uliokusudiwa kushikiliwa na dunia endapo angepoteza maisha. Ujumbe huo ambao sasa unasambazwa mitandaoni unasimuliwa na wenzake wa Kipalestina kwa sauti ya huzuni na mshikamano. Al-Sharif ambaye amekuwa akiripoti moja kwa moja kutoka eneo la vita alijulikana kwa ujasiri wake wa kuripoti ukweli licha ya vitisho vya hali ya hatarishi. Ujumbe wake wa mwisho unaeleza mateso ya watu wa Gaza, wito wa mshikamano wa kimataifa na matumaini kwamba sauti ya Wapalestina itaendelea kusikika hata baada ya yeye kufariki. Endapo nitauawa, tambueni kuwa nilifanya kazi yangu kwa dhamira na kwa ajili ya watu wangu. Natarajia dunia haitanyamaza, sehemu ya ujumbe wake unaosomeka. Kifo cha Al-Sharifu kimeibua maswali mapya kuhusu usalama wa waandishi wa habari katika maeneo ya migogoro, huku mashirika ya haki za kibinadamu yakitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru. Al Jazeera imeeleza masikitiko makubwa kwa kushutumu mauaji hayo, ikisema kuwa hatua hiyo ni jaribio la kunyamazisha vyombo vya habari vinavyoripoti uhalisia wa mgogoro huo. Mashirika ya kimataifa yameendelea kulaani mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari, yakisisitiza kuwa kazi ya uandishi wa habari katika maeneo ya vita ni jukumu muhimu la kuhakikisha umma unapata taarifa sahihi na kwamba waandishi wanapaswa kulindwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.